Sisi ndio wenye tuliipata laana kutoka kwa Biblia. Biblia inasema ya kuwa mtoto mpumbavu ni mzigo wa nani? Wakati watoto wetu wanaumia, ni nani mwenye anaumia? Wakati ambapo mtoto hajafaulu kimaisha, wanasema ni mtoto wa nani? Lakini anapofaulu wanasema ni wa nani? Akifaulu anakuwa wa baba, si ndio? Kwa hivyo ni lazima sisi kina mama tujitahidi kuhakikisha watoto wetu wanafaulu. Nyinyi mumeona mambo yale ambayo yanaendelea saa hizi. Wale viongozi ambao wako na ubinafsi wameamua kutumia watoto wetu. Wamewaweka kule kwa uwanja waende demonstration, wanapigana vita ambavyo sio vita vyao. Mtakubali hiyo kweli? Si hao waende maandamano wenyewe? Sisi tunakaribisha maongezi. Kama kuna jambo ambalo hatukubaliani tufanye nini? Tujadiliane. Na leo nataka pia niwaambie kina mama ambao wako hapa. Si mumesikia tuko na mambo ya gender based violence? Kina mama wanauawa sana, wanakatwa vipande vipande, wasichana wetu wanakatwa katwa. Kwani hawa wanaume wanatoka wapi jameni? Walisa, tunasema mambo ya gender based ifanye nini? Mambo ya gender based ishi? Hatutaki kina mama zetu kupigwa, na tuongeleshe wasichana wetu. Wasichana wetu wanapoolewa ama wakati ambapo wako kwa mahusiano, wasihusiane na watu ambao hawajawajua vizuri. Wajue mtu vizuri, akienda date mjulishe hata rafiki yako ama mama yako, ili wasiende kupata madhara kule.